Babu vipi?
Nataka flash.
Hii nyumba ndiyo yenye flash ambayo tunahitaji. Huyu ndiyo mwenye hiyo flash ambayo tunahitaji. Naomba tuwe makini, tusikilizane. Hey. Hey. Naomba tuwe makini, tusikilizane. Sawa. Hii nyumba ndiyo yenye flash ambayo tunahitaji. Kutokea mtaa huu ambao tulipo hapa kuja mpaka kwenye nyumba takriban ni kilomita 3 mpaka 4. Tunaelewana sawa sawa? Kutakuwa na hiki kiwanja cha mpira, kuna msikiti hapa, then kuna huu mti hapa, ndio itakuwa alama yenu.
Kwenye huu mti mchana kunakuwa na watoto wanacheza sana hapo.
Mimi nina ombi moja.
Ndio.
Mchana watoto wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo nadhani ingekuwa usiku ingependeza zaidi.
Vyovyote itakavyokuwa.
Vyovyote itakavyokuwa.
Ai kankala.
Ai kankala.
Huyu ndio mwenye hiyo flash ambayo tunahitaji. Tumeelewana?
Ndio.
Hii kazi ni yenu nyinyi wawili. Nahitaji ifanyike leo na mapema. Tunaelewana?
Ai kankala.
Ai kankala.
Ai kankala.
Ai kankala.
Ai kankala.
Kazi ifanyike leo na mapema.
Vipi?
Oa, mkali vipi?
Mbona kimya mpaka sasa hivi flash hujaleta?
Da, ndo naamka hivi mwanangu.
Inahitajika fanya chapu.
Poa basi, ngoja nijiandae nakuja.
Poa poa.
Oa mkali, kuna mtu ananifuatilia hapa, tukutane Mponda chapu.
Babu vipi?
Nataka flash.
Flash huwezi kupata.
Wewe ndio utaenda kuniambia flash umeweka. Oya mzee. Sitaki story. Nataka uniambie flash iko wapi. Nieleze flash iko wapi. Sijaja hapa kuimba taarabu, lengo langu ni moja tu, kutaka kujua flash iko wapi. Oya, uko maskani? Sikia, jamaa anazingua sana. Hataki kusema flash iko wapi. Namleta hapo chapo. Poa poa.
Sir John, niachie kazi, atasema tu wapi flash alipoipeleka.
Yep. Hai.
Sema flash ilipo.
Amechukuliwa?
Chizi kachukuliwa.
Anachukuliwa vipi na wao uko hapo hapo?
Haikuwa makosa yangu bosi.
Haya kwa makosa yako. Ah!
Nakuelezea.
Ilikuwaje anachukuliwa mbele ya macho yako?
Nakuelezea bosi, nakuelezea. Baada ya kukamilisha ile mission ya usiku fresh. Asubuhi ikabidi nimcheki mshikaji. Nikamwambia bwana, tukutane site unikabidhi mali nililete. Lakini ghafla wakati kwenye harakati za kwenda kukutana, akanipigia simu akaniambia kuna mtu anamfuatilia.
Uzembe.
Sio uzembe bosi. Kila kitu kilienda kama ulivyopanga. Kama ulivyopanga, kila kitu. Ikabidi nichukue boda chapu nimwahi sehemu alonipanga tukutane. Nafika kule nakuta tayari kashapigwa. Msaada wake alofanya akanushia mimi kibegi, mimi nikachoropoka. Ikawa ngumu mimi kumchukua kuja naye, ikabidi niwaishe mzigo kwanza.
Okay. Unapafahamu mahali walipompeleka?
Ninachokumbuka ni ile sura ya mshikaji peke yake.
Sura tu.
Peke yake yule tulimpata usiku tukachukua mali tukaondoka. Ndio nilioiona pale.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni yeye ambaye niliwa direct kwake ndiyo huyo ambaye amemkamata?
Ni huyo huyo kwa sababu niliwakuta wawili na nilipochukua mzigo nikaondoka alibakia wawili.
Shit! Okay. Namwamini sana Ghost. Ana uwezo wa kuescape.
Mimi pia bosi.
Oya Sejui. Ameingia kwenye 18. Mpango wetu umeenda sawa. Acha nimfuatilie.
Oscar, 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 Oscar. Kadozo.
Mzazi. Ana mzazi. Shege au sio?
Uhakika akukuta hapo.
Karibu basi mzazi, nipo hapa.
Nilijua. Watoto wadogo.
Hawezi akanisumbua.
Pita ndani, piga maji, mambo mengine yatakuwa clear.
Sawa.
Oga kwanza, oga kwanza.
Jambo nimelikamilisha. Kila kitu kimeenda poa. Cha umuhimu tujipange, twende tukavamie.
Ndio hivyo bwana mkuu, walifanikiwa kunikamata, lakini sikuambia kitu chochote. Huwa nakuamini sana mara zote kijana wangu, kwa sababu naamini hakuna kijana wangu yote anayeweza kutoa siri za kambi.